Bana, majeshi ya Marekani, jeshi la Iran, lakini pia jeshi la Israel wote wameshajiandaa, wako attention, wanasubiria to go ahead. Lakini waziri mkuu wa nchi ya Israeli Benjamin Netanyahu ameamua kuzungumza kuhusiana na vita kurejea kwa mara nyingine. Watu wakawa wanajiuliza mbona Netanyahu azungumzi? Sasa hii leo kazungumza. Kazungumza nini utafahamu. Wewe cha kufanya tu ni kubonyeza alama ya kusubscribe kama bado, ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Waziri mkuu wa nchi ya Israeli anasema kwamba nchi hiyo iko tayari kuanza tena operesheni za kijeshi dhidi ya Iran na inasubiri idhini kutoka kwa Washington, kwa maana yake Marekani, ikiashiria utayari wa kuchukua hatua za mashambulizi na za kujilinda kama malengo tayari yametambuliwa. Na nukuu maneno ya kwake Netanyahu sasa. Na nukuu, Israeli imejiandaa kwa ajili ya upya wa vita dhidi ya Iran. IDF imejiandaa kwa ajili ya ulinzi na mashambulizi na malengo yamewekwa alama. Tunasubiri mwanga wa kijani kutoka kwa Marekani. Kwanza kabisa kukamilisha kuangamiza nasaba ya Khamenei na kurudisha Irani katika enzi ya giza na jiwe. Mwisho kunukuu. Hayo maneno ambayo amezungumza Netanyahu. Lakini pia Netanyahu alionya kwamba shambulio lolote la baadaye litakuwa kali zaidi. Na nukuu tena, shambulio wakati huu litakuwa tofauti na la kuua na litaongeza mapigo mabaya katika sehemu zenye uchungu zaidi ambazo zitatikisa na kubomoa misingi yake. Kwa hivyo hayo ndiyo maneno ya waziri mkuu wa nchi ya Israeli. Anasema kwamba wako tayari, wameshajiandaa vizuri kabisa, wanasubiri tu Marekani awaruhusu awawashie taa kijani kwamba kazi ianze, na wametangaza kwamba malengo ambayo tayari wanayoyataka wameshawekea alama. Maana yake tayari vitu ambavyo Israeli anataka kuvipiga pale nchini Irani tayari ameshaviseti, vinajulikana na anasubiri tu go ahead, kazi ianze. Kwa hivyo Marekani ndiye anayesubiriwa hapa, Iran naye anamsubiria Marekani, Israeli naye anasubiria Marekani. Marekani akisema vianze, vita vinaanza muda huo huo. Netanyahu anavisubiri vita hivi kwa hamu. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.